Sana. Sasa nimkaribishe Mama Monica atupe presentation yake, alafu baada ya hapo sasa ndio tutakuja kwa na majadiliano, maswali na michango mbalimbali. Karibu sana dada Monica, karibu sana.
Mimi katika presentation yangu inahusiana na masuala ya lishe. Tunapoongelea magonjwa, hatuwezi kuweka mbali masuala ya ulaji wetu. Na katika kupambana na magonjwa, pia masuala ya chakula ni muhimu sana katika kujiwekea kinga ya mwili. Sitakuwa na presentation kubwa sana, na pia hakuna jambo jipya kuhusiana na ugonjwa tulionao. Ni ile general knowledge tu tulionayo kuhusiana na masuala ya lishe. Lishe bora na makundi ya chakula katika kujikinga na magonjwa. Tunapoongelea ulaji unaofaa ni ule unaotokana na mchanganyiko wa vyakula kutoka katika makundi mbalimbali. Kuna makundi matano ya chakula ambao una virutubisho vyote muhimu kwa ajili ya lishe na afya bora. Ulaji unaofaa humwezesha mtu kula vyakula mchanganyiko ili kupatia mwili vyote kwa ajili ya lishe na afya. Tunasema kwamba mchanganyiko wa vyakula mbalimbali, maana kwamba hakuna chakula kimoja ambacho mtu unakula kikakupa virutubisho vyote. Labda tu kuna yale maziwa ya mama ya kwanza ya mama aliyejifungua kwa miezi 6. Yale maziwa ya mama kwa miezi 6 ya kwanza ya umri wa mtoto ndio yana virutubishi vyote, kiasi kwamba mtoto akinyonya bila kupewa kitu kingine chochote kinampa virutubisho vyote. Lakini naye mtoto akishafika miezi 6 lazima aongezewe chakula cha nyongeza. Tunafahamu jamani eh? Kwa hiyo tunatakiwa kula mchanganyiko wa vyakula ili kwamba katika vile vyakula vingine vinakuwa na vinasaidiana katika kusaidia mwili kupata lishe bora. Faida ya kula chakula kwa binadamu, unatengeneza seli za mwili na kurudishia seli zilizokufa na kuharibika. Tunapokula, tunapokuwa, tunapoishi, kunakuwa na seli ambazo zinakufa na zingine zinatengenezwa. Kwa hiyo chakula pia kinasaidia katika kutengeneza hizo seli. Lakini pia unasaidia ukuaji wa akili na mwili, kuupa mwili nguvu, joto na uwezo wa kufanya kazi. Hatuwezi kusema kwamba tusipokula ina maana hatuwezi kufanya kazi na miili yetu inakosa nguvu ya kufanya kazi. Inaupa mwili kinga dhidi ya maradhi mbalimbali kama tutakavyoona huko mbele. Faida ya kuwa na hali nzuri ya lishe. Ni muhimu kuzingatia ulaji ulio bora ili kuwa na hali nzuri ya lishe. Ulaji bora usipozingatiwa, virutubisho vinaweza vikazidi au vikapungua, kwa sababu vikizidi ndio tutakuta tuna matatizo ambayo yanaambatana na lishe iliyozidi, lakini pia ikipungua kuna matatizo ambayo yanaambatana na lishe iliyopungua. Sasa kwa hali hii ya magonjwa tulionayo, mtu akiwa na lishe duni, ina maana anakuwa na uzito umepungufu, amekonda sana, kiasi kwamba akipata shida yoyote, hata kwa zamani tulikuwa tunasema hata mafua, sasa hivi mafua tunaanza kuogopa, mtu hata kikohoa akipiga chafya unamuogopa. Lakini hata yale mafua ya kawaida, mtu akiwa na lishe duni, kwamba amekonda sana na uzito uliopungufu, unaweza kumsababisha akapata magonjwa kwa urahisi. Kwa hiyo anaweza akashindwa pia hata katika management yake, katika matibabu inakuwa kazi sana. Kwa hiyo tunashauri kwamba mwili uwe na lishe ambayo iko ina balance, sio ipungue au ikizidi. Na ikizidi sana, sasa hivi pia tuna hii hatari ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Unapokuwa na magonjwa mwili unapokuwa na uzito uliozidi, uwezekano wa kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza unakuwa ni mkubwa sana. Ukiachana na hili jambo ambalo tulionao sasa hivi, lakini magonjwa ambayo yanasumbua sana katika hospitali zetu, madaktari wanajua, ni magonjwa haya ya pressure, magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo na magonjwa ya mfumo wa hewa. Kwa hiyo haya nayo yanachukua nafasi kubwa sana katika hospitali zetu, na kweli management zake inakuwa ni ngumu sana, na watu ukiweza kumuelezea kwamba inawezekana ulaji wako na mtindo fulani wa maisha ulikuwa hivi, anaanza kuona kama ni kitu ambacho hahusiki nacho. Lakini kiukweli tunatakiwa kuangalia sana ulaji wetu na mtindo wa maisha tulionayo. Hali nzuri ya lishe humwezesha mtu kuwa na nguvu na uwezo wa kufanya kazi, hivyo kumfanya kuwa na mzalishaji. Lakini pia kuwa na uwezo wa kujilinda na kukabiliana na maradhi kama nilivyosema hapo mwanzo. Watoto kuwa na ukuaji wa maendeleo mazuri. Tunaangalia katika kipindi kile cha ukuaji wa mtoto kutoka yuko tumboni kwa mama mpaka miaka 2-5, tunasema kile kipindi ni kipindi very critical. Mtoto asipoangaliwa katika mambo ya chakula, katika masuala ya afya, anapata udumavu. Ule udumavu ambao akiupata you can't reverse it.
Kwa maana kwamba atakuwa kimwili, atakuwa atanenepa, atakuwa, lakini bado brain development yake inakuwa tayari imeshakuwa affected kule mwanzoni. So kwa hiyo inaonyesha kwamba hata sisi kwa malezi yetu ya zamani vile ulivyo ni kwa sababu ya wazazi wako walivyokulea ulipokuwa na miaka 2 chini, kwa sababu utengenezaji, ukuaji wa ubongo una stages. Katika ile stage ya kwanza yuko tumboni mpaka miaka 2 ndio ule ndio kipindi ambacho ni critical, na baada ya pale hakuna mabadiliko yote yanayofanyika zaidi ya kwamba ile brain content inaongezeka tu kwa unapokuwa mtu mzima, lakini zile content kwamba zilikuwa zimekuwa katika ule uhalisia wake ambao unatakiwa kuwa, hauwezi kubadilika tena baada ya pale. Na ndio maana tunakuta sasa hivi unaweza kujiuliza kwamba huyu mtu mwingine anapewa maelekezo fulani anakuwa haelewi. Unaweza ukashangaa sana. Mwingine amesoma lakini bado anakuwa haelewi. Lakini kwa sababu kuna kusoma, unaweza kusoma ukakariri ukafanyaje, lakini bado ile decision making inakuwa ni issue ambayo mtu inatokana na ile ubongo wake uliotengenezwa kipindi kile yuko mdogo. Makundi ya chakula yako matano, lakini inategemea sasa katika kila chakula kina virutubishi vyake. Vyakula vyenye virutubishi vingi vinafanana kwa katika kundi moja, lakini makundi ya chakula husaidia kupanga mlo kamili kwa urahisi, kwani humwezesha mtu kutumia vyakula vinavyopatikana katika mazingira. Tunapotoa ushauri wa lishe, tunauliza mfano kama mtu anaposikia sasa yuko katika hospitali labda mgonjwa au anahitaji ushauri wote wa lishe, tunamuuliza katika mazingira yake, kwanza unafanya kazi gani, unaishi mazingira gani, nyumbani kwako kuna nini, hivyo vitu kama hivyo. Hatuwezi kusema kwamba unaweza kutoa tu ushauri moja kwa moja kwamba unatakiwa kula hii kula hii bila kujua historia yake ya maisha yake huko nyumbani na anaweza akapata nini. Kuna makundi haya matano kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi ndio kundi la kwanza, lakini kuna vyakula vya jamii ya kunde ambapo kuna maharage, kunde na vingine vyakula hivyo, na pia vyakula vyenye asili ya nyama, lakini kuna mboga mboga, matunda na mafuta na sukari. Katika mizizi, katika nafaka, mizizi na nafaka na ndizi, kuna vyakula hivi ambavyo vinatupatia carbohydrates, vinapatia mwili nguvu wa kufanya kazi. Alafu pia ni vyakula vyenye kundi hili ni pamoja na mahindi kama nilivyosema hapo mwanzo, mchele, mtama na vitu kama hivyo. Sasa katika unapopanga chakula chako tunaangalia sasa kama mtu nyumbani kwake hana mchele, anaweza kuwa na mtama, anaweza kuwa na viazi, anaweza kuwa na mihogo. Kwa hiyo hapo kutokea pale mtu anachagua chakula chake, na si kwamba uchukue vyote hivyo kwa pamoja unakula kwa mara moja. Tunaelewana jamani? Maana yake ni kwamba unachagua kimoja chako, unachagua kimoja wapo ambacho kiko katika mazingira yako. Lakini jamii ya kunde na vyakula vya asili ya nyama ndio kama hivyo ulivyoona hapo. Vyakula hivi vinatupatia protein kwa wingi na kujenga mwili na kuwezesha ukuaji wa mwili hasa kwa watoto na wazee. Tunaposema pale seli zinakufa na kujiuisha, maana yake ni kwamba protein ndio inasaidia katika kuuisha na zile seli zilizokufa. Kwa hiyo matunda inajumuisha matunda ya aina yote yaliyooteshwa na yale yaliyoota yenyewe, ina maana ya porini na yale tunayonunua. Lakini matunda hupatia mwili virutubisho na vya vitamini na madini kwa wingi kwa ajili ya kuimarisha kinga ya mwili. Madini na vitamini ndio vinasaidia katika kuimarisha kinga ya mwili. Lakini pia mboga mboga zote za kijani na zile za rangi rangi, najumlisha kama ilivyoona hapo matembele, mchicha, kisamvu na vitu vingine vyote. Inashauriwa kula mboga na matunda kwa wingi kwa kuwa vina madini na vitamini ambazo zinasaidia katika kuimarisha kinga ya mwili. Lakini kundi la tano lina mafuta, sukari na asali. Vyakula hivi vina nishati lishe nyingi sana, kwamba kule kwenye mahindi na viazi na mihogo inatuongezea nguvu mwilini, lakini hii inatuongezea mwili nguvu zaidi. Mfano, tunapopata mgonjwa labda au mtu ambaye ana uzito mdogo sana kulingana na umri wake, kulingana na urefu wake. Sasa katika kumpa ushauri, ndio kuna ushauri katika chakula chake aongeze zaidi mafuta na sukari na asali, kwamba kupata mwili uweze kuongezeka, uweze kulinganika na urefu wake alionao. Kwa hiyo ina maana ushauri unategemea sasa na hali ya lishe ya mtu tunayokutana naye. Mafuta ni pamoja na yanayotokana na wanyama, lakini pia yanayotokana na mimea. Sasa hivi tunashauri sana mtu tumie mafuta yanayotokana na mimea kwa sababu ndio yanakuwa ni ya uhalisia, kwa sababu mengine yale ya wanyama yanaganda na pia yanaweza kutuletea shida katika miili yetu. Kwa hiyo umuhimu wa mlo kamili ni muhimu kula vyakula vya mchanganyiko kwa sababu baadhi ya virutubisho vinategemeana. Sasa hapa kuna umuhimu wa kula vyakula mchanganyiko kwa sababu vyakula hivi vinategemeana.
Kwa sababu madini, mfano madini ya chuma yanayopatikana kwenye vyakula vya mimea kama mboga mboga, hufyonza kwa ufanisi sana inapokuwa na vitamini C. Kwa hiyo kwa wingi katika chakula. Kwa hiyo maana ulaji wa mboga mboga na matunda na vyakula vingine vinategemeana katika ufyonzaji. Unaweza ukala chakula kimoja ukasema umekula chakula, kumbe ufyonzaji wake mwili hujaweza kutumia kwa sababu hakuna kinasaidia katika kuweza kufanya ifanye kazi vizuri mwilini. Mfano vitamins nayo kwa mafuta, vitamini A, D, E na K hutumika kwa ufanisi zaidi iwapo unapokuwa na mafuta. Sasa hapa pia tunatoa sasa ushauri kwamba tunategemea mwingine anasema kwamba mimi napenda nakula mboga, labda mboga za majani chukuchuku, au viazi, nimepika viazi vinakuwa chukuchuku. Maana yake ni kwamba unaweza kuwa unakula hizi vitamini ambazo ulikuwa unategemea ipate kwenye hivi vyakula, usivipate kwa sababu hakuna mafuta ambayo yanasaidia katika kufanya zile vitamins ambazo zinapatikana kwenye kile chakula kuweza kutumika vizuri mwilini. Tunashauri kwamba unakula milo mitatu kwa siku yenye mchanganyiko ya vyakula mbalimbali pamoja na asusa mbili. Tunasema asusa ni vile vyakula milo midogo midogo katikati ya mlo. Tunashauri kwamba hii milo midogo midogo unaila ile ambayo yenye kujenga afya ya mwili kama maji ya madafu, matunda na karanga, sio kunywa vinywaji vya viwandani, kuna soda, kuna vyakula vyenye sukari nyingi ambavyo vinakuwa vina sukari nyingi, lakini pia vinakuwa havina faida kubwa sana mwilini. Kitu kingine ambacho tunashauri katika masuala ya lishe pia ufanyaji wa mazoezi. Tunashauri kwamba unafanya mazoezi ya mwili angalau dakika 30 kwa siku mara tatu kwa wiki. Lakini hii inategemea na afya ya mtu. Sio kila mtu tunashauri afanye zoezi lolote. Kuna wengine wana matatizo baadhi, mfano ana tatizo la moyo, huwezi kumwambia akimbie au aendeshe baskeli. Inategemea sasa na hali yake ya afya. Kwa hiyo kila mtu anapewa ushauri kufuatana na hali yake ya afya. Lakini mazoezi husaidia mwili kutumia virutubisho vinavyopatikana katika chakula, hivyo kudhibiti uzito wa mwili na kufanya ulinganifu wa uzito na urefu unaowiana. Hiyo inapelekea kuwa na hali nzuri ya lishe, kwamba tunakula vyakula lakini sasa tunavyokula bila kufanyisha mazoezi miili, unaweza kujikuta tunakuwa na uzito mkubwa sana ambao umekithiri. Sasa ile pale inatuletea shida. Kwa hiyo mwenye uzito mdogo na mwenye uzito mkubwa, athari za magonjwa ni sawa sawa. Kwa hiyo maana tunashauri kwamba ukiona uzito mdogo uongezeke kidogo, ufike katika hali nzuri, lakini pia mwenye uzito mkubwa naye apunguze, ufike katika hali nzuri ya lishe. Mfano wa mazoezi ni kutembea, kukimbia, kulima, kufanya usafi na vitu vingine. Lakini pia tunashauri unywaji wa maji safi na salama angalau lita 2 kwa siku. Lakini pia unywaji wa maji haya pia inategemea, kuna ugonjwa wa magonjwa ya moyo, ugonjwa wa figo, kuna wanakuwa na limited kiwango cha maji kunywa. Kwa hiyo na wenyewe pia huwezi kusema kwamba tunashauri lita 2 akanywa tu lita 2, hapana. Inategemea na hali ya afya ya mtu. Pia tunashauri kufuata ushauri wa wataalamu wa afya wakati wote unapojisikia unaumwa. Shida yetu sisi ni kwamba mpaka mtu unafikia umezidiwa sana ndio unaanza kutafuta huduma za afya. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana katika kufanya management. Kwa hiyo ushauri mwingine kama ambao tunaendelea kushauri siku zote, unaposikia tu hali ya afya imebadilika, lazima utafute ushauri wa wataalamu wa afya. Lakini pia matumizi ya dawa, kuepuka usugu wa magonjwa. Kwamba mtu anasema tu mimi malaria yangu iko hivi, malaria yako anakuwa ameshajivika lile gonjwa mwenyewe, anasema malaria yangu nikiugua nakuwa hivi, anaenda kununua dawa na kunywa. Kwa hiyo hii inatuletea shida sana katika management ya magonjwa. Asanteni sana kunisikiliza.
Basi, asante sana Mama Monica kwa presentation yako ambayo ilikuwa nzuri, maka ilihusiana na ilikuwa lishe, na lishe sasa ndio uhai wa binadamu. Na waliposema kufanya mazoezi angalau dakika 30, kuna watu waliguna, bila shaka wataanza kesho asubuhi au kesho jioni. Asante sana. Sasa baada ya presentation hizo mbili, kadiri ya ratiba inabidi tuwe na majadiliano, maswali. Lakini kadiri ya hotuba ya ufunguzi ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu alisema kwamba kwanza kuna maswala ambayo aliyatoa, na vile vile akashauri kwamba pengine tunapomaliza mkutano wetu huu tuwe na maazimio fulani. Sasa katika mazingira hayo, Wanaomba tungelipata watu angalau wawili wakawa kama makatibu wetu, wakaungana na Father Safari, itatusaidia. Father Alex Ngoli, na au na mawazo? Ndio, karibu.
Nashukuru Bwana Vika kwa presentation hizo ambazo tumezipata, lakini nashauri labda kuna tungepata labda strategy za mkoa zikoje katika kupambana na hii COVID, kwa sababu tuko na wataalamu, bila shaka ungeweza kujua jinsi gani ya kujihami, referral zikoje na upata dalili ufanyeje, najua atakuwa nayo.
Ndio. Kumbe tutaliweka kama swali, tuweke kama swali.
Ilikuwa swali kwamba angeanza hiyo alafu ndipo tufanye majadiliano, kwa sababu pamoja na mikakati ni vizuri kwamba vituo vyetu tujue tumejipangaje.
Aha, okay. Aha. Aha,
Naamini si kila mtaalamu amepata semina kama hii, na hata jinsi anavyoskrini mgonjwa, referral ufanyeje, zaidi ile ya kusikia piga 119.
sawa.
Ni kweli watampigia DMO na wataalamu, lakini vizuri tukajua mkoa umejipangaje, lakini pia umeandaje senta zetu. Kwa mfano kuchukulia kama Kaliua, John Paul II ni the only hospital katika wilaya, wamejipangaje? Kwa sababu kila critical cases wataelekeza hapa. Kwa hiyo bila shaka kuna mikakati fulani.
Basi, kwa ngoja tuwasikilize kwa mawazo hayo alafu.
Labda nitoe maswali kadhaa ili tuweze kujibu kwa pamoja.
Naam. Aha. Yeah. Ah, okay.
Hilo ni moja.
Kwa hiyo hilo ni moja.
Ndio.
Alafu kama kuna swali jingine bila shaka yapo, karibuni. Na karibu Sister Merita.
Mimi ningependa tu aweze kutuelezea, atupatie mwanga
Unaweza kuongeza sauti kidogo, sauti.
ya kwamba ningependa aweze kutoa maelekezo kwa sisi tunaokaa na watoto tunawasaidiaje, kwa sababu hatupashi kucontact. Sasa tunawasaidiaje kuwanawisha, kufanya, kuwaogesha, tutawasaidiaje?
Labda kwa faida ya uwezeshaji, sister huyu pamoja na wale masista wawili pale wanatunza watoto. Wako watoto yatima, wako albino, ni watoto. Ndio maana ameuliza swali hilo.
Na wazee walio
Na wazee.
Na wazee pia, na wazee pia. Na walemavu ambao inabidi wahudumiwe kabisa kwa asilimia kubwa. Father Kasheshi alafu Timothy. Father Kasheshi.
Asante. Mimi nimekuwa nikishangaa kidogo kwa sababu kadiri ya mtoa mada, labda kama sijaelewa, vimiminika vinavyotoka mwilini kama vile makamasi, machozi, mate vinachangia maambukizi kwa urahisi. Nimeona kuna sehemu wanashauri kwamba wakati wa kunawa tutumie kiwiko. Sasa nataka niulize, je, kama huyo anayekuwa na kiwiko ana jasho, jasho haliwezi likaleta shida?
Okay, amenoti.
Asante.
Asante. Timothy kwanza.
Asante sana. Nina swala la kiufahamu katika hizi sabuni za kunawia.
Ndio.
Nataka tukujua hii sabuni inaua yule kirusi au inamhamisha kutoka kwenye mkono kwenda kwenye kile chombo cha kunawia? Na pale anapohamishiwa, je, management yake ikoje? Maana yake mtu akigusa yale maji pale, kumbe anaweza akamchukua tena yule kirusi kama ulikuwa umemhamisha tu kutoka kwenye mkono kwenda hilo eneo husika. Na swali lingine pia nitaka kujua, kwenye mitandao huko tunaona kwamba watu wanasema wadudu, je, wanaweza kumhamisha kirusi hiyo kumpeleka sehemu nyingine? Kwa mfano nzi akitua kwenye kamasi afu akaenda kumtulia mwingine, kuna uthibitisho huo kwamba wadudu hawa nzi, mbu anaweza akahamisha yule kirusi, na namna gani tunaweza sasa tukajikinga naye?
Asante. Aha, asante. Father Safari.
Asante Bwana Vika. Swali langu halitofautiani sana na la Bwana Timothy. Kuna wataalamu wengine wanasema kwamba virusi hawafi. Niliambiwa hivyo, sasa nikapata changamoto kidogo. Sasa kama hawafi, kwa nini tunanawa mikono? Na pia nikaona hii kunawa mikono ni kweli, sio kwamba napinga, wanasema kinga ni nzuri zaidi kuliko tiba, kwa hiyo sipingani na kunawa mikono, lakini naona Pia kunawa mikono ni kama kitu kidogo sana, kama ulivyosema ulipokuwa unatoa mada yako kwamba hawa virusi wanaweza wakawa hata hewani, wako kwenye surface. Sasa ukichukulia kwamba tunanawa mikono sehemu ndogo sana, labda kukatia hapa kuja huku, wanaweza wakawepo hata hapa, wanaweza wakawepo usoni. Sasa hii ya kunawa mikono mbona ni kitu kidogo sana, na kama virusi hawafi, ni kwa nini tunanawa mikono? Asante sana.
Basi swali la sister kule. Na
Ni kama alivyosema Father hapo, tabia ya kirusi ni kwamba huwa hafi. Daktari ulipokuwa una present ulisema kwamba kuna maeneo ambayo mtu ambaye ameshaathirika akigusa pale inabaki, kwa mfano kwenye vitasa, kwenye surface za meza au wapi. Halafu ukasema kwamba ni vizuri kudisinfect hiyo sehemu. Ningependa kujua ni disinfectant zipi ambazo ziko recommended ambazo zinamfanya anakufa ama anakuwa dormant akili.
asante Mheshimiwa Mama Mkuu.
Asante. Mimi swali langu lilikuwa kwenye takwimu pale, na takwimu ulitoa za wagonjwa waliokufa, waliotibiwa wakapona, walio. Sasa swali langu ni pale ambapo nasema waliopimwa, wagonjwa waliopatikana labda wako 50. Sasa wasiwasi wangu kwamba uhakika gani wa hao wagonjwa 50. Lakini swali jingine kwamba hivyo vipimo sasa, kwa mfano kama Kenya wameweka vituo, watu wanapita wanapimwa. Sasa sisi tuna mikakati gani labda kama nchi au kama mkoa kuwafahamu? Pengine hata Tabora wapo lakini hatuwafahamu. Hii si hatari je kuleta maambukizi ya haraka?
Samahani, swali la kwanza ilikuwa ni hao 53.
Nilikuwa nasema waliotambulikana ni hao 53.
Ndio.
Ni wale ambao labda mmejua ametoka nje amepimwa amepatikana, kwa sababu umemuona, na yule usiyemuona sasa ndio likaja likaunganika na namna ya vipimo hivyo.
Basi asante. Naomba tuachie hapo kwanza, angalau waweze kurespond kwa haya maswali, alafu ndio tuendelee kama yatakuwa mengine. Karibu sana wawezeshaji, naweza mkaja huku mbele, itakuwa vizuri zaidi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Baba Askofu kwa maswali ambayo tumeweza kuulizwa. Naomba moja kwa moja nianze kujikita kwenye, kwanza nieleze labda mikakati ambayo sisi kama mkoa hadi hivi sasa tumeweza kufanya kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huu wa corona. Mkakati namba moja ambao tumeweka kama mkoa ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya afya kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri mpaka ngazi ya vijiji. Na elimu hii tunayotoa tunatoa kwa njia mbalimbali. Na njia ya kwanza ambayo tunatumia ni majadiliano. Kama hivi leo tumekaa tunajadiliana juu ya ugonjwa wa corona. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo tunaitumia. Lakini njia ya pili ni kwa kutumia matangazo. Matangazo haya tunatumia sehemu ambazo zina mikusanyiko ya watu. Kwa mfano sokoni, stendi, pale stendi pale kwa kuna speaker zile wanazungumzia pale kwamba gari fulani inaondoka muda fulani. Kwa hivyo tumekwisha peleka pale tangazo ambalo sasa huwa linawekwa pale muda wote, linakuwa linacheza namna kujikinga na corona, hatua gani wananchi watakao kuchukua. Kwa hiyo muda wote ukipita pale stendi ile tangazo linakuwa linasikika. Lakini pia kwa kutumia gari la matangazo. Gari la matangazo linapita, linatangaza, linatoa elimu ya namna kujikinga na ugonjwa wa corona. Na hii ni kwa mkoa, lakini pia halmashauri zote zimekwisha elekezwa ziweze kufanya utaratibu huo.
Lakini njia nyingine ambayo tunatumia ni njia ya vipeperushi. Tumejitahidi kugawa vipeperushi vipatavyo 2100 kwa kila halmashauri. Lakini pia tumegawa mabango kwa kila halmashauri, mabango 328. Bado nguvu ni ndogo, lakini kwa kiasi fulani, kwa maana ya kwanza tumejitahidi kugawa mabango pamoja na vipeperushi ili sasa yule mtu ambaye anashindwa kupata njia ya majadiliano, lakini pia anakosa labda kusikiliza matangazo kwa namna moja au nyingine, kwa muda wake mwenyewe aweze kujisomea na kuweza kujua namna ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Lakini pia tunatumia vyombo vya habari. Kwenye vyombo vya habari huwa tunatoa elimu kila Jumapili. Tumepewa lisali moja, tulizungumza na uongozi wa CGFM pale, wakawa wametupatia lisali moja, kwa maana kwamba kila Jumapili saa 6 kamili mpaka saa 7 ni kipindi cha elimu ya afya. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunaelimisha kuhusu malaria, kuhusu uzazi wa mpango, lakini sasa hivi tumesitisha shughuli zote. Tunatumia kile kipindi kile kutoa elimu ya corona. Kwa hiyo tunaosikiliza kipindi cha redio CGFM tunaweza kuwa mashahidi kwamba elimu ya corona inatolewa kila wiki ili kuhakikisha kwamba watu wapate uelewa wa juu ya namna ya kujikinga na huu ugonjwa wa corona. Lakini hatua nyingine ambayo tumechukua kwa maana kama mkoa ni kwamba maelekezo yalitolewa kutoka kwa mkuu wa mkoa kwamba vituo vyote vilivyomo ndani ya mkoa wa Tabora, vile vya serikali na vile vya binafsi, ni lazima vihakikishe kwamba kunakuwa na chumba maalum kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wahisiwa wa virusi vya corona. Kwa maana kwamba kama kuna zahanati, ile zahanati lazima iwe na chumba maalum pindi mgonjwa ambapo anapatikana kwamba ni mshukiwa wa corona kwa mujibu wa vigezo ambavyo tumeelekezana, basi mgonjwa yule atatengwa kwenye hicho chumba, na baada ya hapo atachukuliwa sampuli akiwa kwenye hicho chumba. Majibu yakisha kwenda na kurudi, ikaonekana kwamba ana maambukizi ya corona, mgonjwa huyo anahamishwa na kupelekwa kwenye senta ambazo tunaziita ni COVID-19 Isolation Center, ambazo tumetenga kwa kila halmashauri, tuna senta moja. Na kwa upande wa manispaa, senta ambayo tumetenga ni kituo cha afya cha Maili Tano. Kwa hiyo kile kwa sasa hivi bado kinafanya kazi kwa sababu bado hatujawa na mgonjwa Tabora. Lakini pindi ambapo tutakuwa na mgonjwa, kile kituo cha Maili Tano kitafungwa. Kwa maana kwamba kitakuwa kinatoa huduma kwa ajili ya wagonjwa wa corona pekee. Kwa hiyo Maili Tano manispaa tumetenga hicho, lakini Nzega DC kuna kituo cha afya zahanati ya Nkiniziwa iko njiani kwa barabarani. Lakini kwa upande wa Sikonge kuna kituo cha Wakoma kile ambacho tumeshakiainisha kwa ajili ya huduma hizo. Lakini kwa upande wa Igunga kuna zahanati ya Mwayunge, Mwayunge zahanati. Upande wa Sikonge kuna kituo cha afya Maili Tano. Hivyo ni vituo ambavyo sasa viko standby kwa ajili ya kuhudumia hawa wagonjwa wa corona endapo watatokea. Lakini hatua nyingine ambayo imechukuliwa ni kwamba tumeainisha hoteli maalum kwa ajili ya kufikia wageni wanaotoka nje, sehemu ambazo tayari zina mlipuko wa COVID. Kwa hiyo wageni hao wakishafika airport, kupitia meneja wa airport mkoa wa Tabora, tunawasiliana naye. Anatuambia bwana, leo tumepata wageni 13. Kwa hiyo wale wageni wale wanachukuliwa wanapelekwa kwenye hizo hoteli maalum ambazo sasa wanawekwa mle karantini, yani mandatory karantini. Lakini hiyo sasa inakuwa kwa gharama zao wenyewe, wanabidi wajihudumie wao wenyewe. Lakini hatua nyingine tuliochukua ni kwamba tumeunda timu ya mkoa ya kupambana na ugonjwa wa virusi vya corona ambayo inaitwa Rapid Response Team. Inaitwa Rapid Response Team.
Timu hii inaongozwa na mganga mkuu wa mkoa, lakini ina timu ndogo ndogo zipatazo 6. Timu ya kwanza inaitwa timu ya uratibu ama coordination team. Kwa hiyo timu hii yenyewe kazi yake ni kuratibu kwamba sasa vifaa tiba kiasi gani vinahitajika halmashauri gani, unaona kama ni vitanda, ni vitanda vingapi, vina coordinate zoezi zima la kupambana na ugonjwa wa corona. Lakini timu nyingine ni timu ya community sensitization, timu ya utoaji elimu kwenye ngazi ya jamii, ambayo sasa hii mimi ndio ni mkatibu wa hiyo, kwa maana mratibu wa elimu ya afya mkoa. Tunahakikisha kwamba elimu inatolewa kila siku, na sasa hivi tumeanza utaratibu wa mdahalo. Tulimwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuzunguke katika redio zote, tunafanya mdahalo, tunashirikisha madaktari, daktari ambaye mimi ndio naendesha mdahalo huo, lakini kunakuwa na wataalamu wa uchumi, kunakuwa na wataalamu kutoka TRA, kunakuwa na wataalamu kutoka viwanja vya ndege, reli, ili kutoa sasa ni namna gani hii corona inaathiri hayo maeneo yote mbalimbali. Kwa hiyo huwa tunafanya mdahalo live, lakini wananchi wanapata fursa ya kupiga simu na kuuliza maswali na huwa tunajibu. Kwa hiyo hiyo ni pia tunaitumia kwa sasa hivi. Lakini hatua nyingine iliyochukuliwa ni kufanya fumigation katika vyombo vya usafiri vyote. Kwa hiyo chombo chote cha usafiri kinapokuwa stand pale hakitaruhusiwa kutoka mpaka kiwe kimefanyiwa fumigation. Na fumigation hiyo inafanywa chini ya usimamizi wa afisa polisi ambaye anakuwa yuko zamu pale. Kunakuwa kuna fomu maalum ambayo wanasaini. Kwa hiyo huyo afisa polisi atasaini kwamba gari hii namba fulani imefanyiwa fumigation. Anasaini, anatoa ile fomu. Kwa hivyo anapokuwa anasafiri anakwenda, atakuwa anaonyesha ile fomu kwamba kweli amefanyiwa fumigation. Bila kuwa na fomu hiyo, gari itazuiliwa kuendelea na safari. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao ni hatua tumechukua kwa maana ya ngazi ya mkoa kuhakikisha kwamba haya magari tunayosafiria yanakuwa salama. Lakini hatua nyingine ambayo tumechukua, tumetenga mabweni. Mabweni ambayo sasa tunaweza tukawa tuna mgonjwa ambaye tayari labda sampuli ikapelekwa ikathibitisha kwamba ana ugonjwa wa corona, lakini kabla ya hapo alikuwa anaishi na ndugu zake, ndugu na jamaa ambao alikuwa anaishi nao. Lazima watu hawa wachukuliwe na wahifadhiwe sehemu ambayo itakuwa ni tofauti na jamii inayozunguka. Kwa hiyo utaratibu ambao tumeandaa ni kwamba tutatumia mabweni kwa ajili ya kuwahifadhi hao ndugu na kuwafuatilia ndani ya siku 14. Kwa hiyo hii ni baadhi ya mikakati ambayo tumeiandaa kwa maana ya mkoa. Lakini nirudi kwenye maswali moja kwa moja. Kuna swali limeulizwa kwamba je, tunanawa mikono lakini jasho tunafungulia zile koki kwa kutumia elbow koki. Je, kwenye jasho inakuwaje? Niseme kwamba hakuna ushahidi wa kisayansi ambao unaonyesha kwamba coronavirus wanaweza kuambukizwa kwa njia ya jasho. Lakini hiyo pia kwa kuongeza hiyo tumesema kwamba sisi kama mkoa wa Tabora tunakwenda sasa hivi na teknolojia ambayo tunaishauri sana kama wataalamu wa afya, hii ya kutumia miguu. Kuna watu wana design siku hizi nani ndoo, unaweka ndoo lakini kunakuwa na sabuni, lakini namna ya kufungua unatumia mguu. Ukibonyeza kitufe sabuni inatoka, ukibonyeza kitufe kingine maji yanakuwa yanatiririka. Kwa hiyo hiyo hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndio anashauri kwamba watu sasa tuwaelimishe waweze kutumia hii ya kutumia miguu na si hizi koki za kutumia elbow, kwa sababu pia inakuwa sio comfortable kwa mtu kuweza kuitumia. Lakini elbow cock hii bado inashauriwa kitaalamu kwa sababu hakuna ushahidi wa transmission ya coronavirus kwa njia ya jasho. Lakini ni kwamba tunatumia sabuni na maji. Je, sabuni hii inasaidiaje? Sabuni inasaidia kwa mambo mawili makubwa mawili. Kwanza, tunaponawa mikono yetu Tunasema ni usafi wa mikono. Maana yake sasa tunapunguza idadi ya virusi waliopo mikononi, kwa sababu nazungumza madaktari hapa, mtakubaliana na mimi kwamba ili mtu awe infected somebody, sio, kuna ile minimum dose ambayo itakuwa ipate, sawa. Unaweza kupata hata virus lakini wasikuathiri, kwa sababu kiwango cha virus ambao umewapata ikawa ni ndogo kuweza kusababishia tatizo katika mwili wako. Kwa hiyo sabuni inachofanya ni kwamba unafanya usafi wa mikono, unaposugua mikono yako ni kwamba unapunguza wale virus ambao wako katika mkono wako kuweza kuwapunguza. Lakini kitu kingine, sabuni inafanya kazi ya kudenature ile virus in such a way kwamba anapoingia mwilini asiwe active kwa kiasi ambacho angeweza kuingia kabla ya kukutana na sabuni, angekuwa active. Kwa hiyo sabuni inafanya kazi ya kudenature huyo virus, lakini pia inapunguza kiwango cha virus ambao umecome in contact with. Lakini kitu kingine ni kwamba je, nzi anaweza kubeba hawa virus? Ni kwamba hapana, nzi hawezi kubeba hawa virus, lakini kuna baadhi ya wanyama ambao wanahisiwa kuwa ni inawezekana kuwa chanzo cha hawa virus ambao ni popo, paka, nguruwe pamoja na ngamia, yes, camels. Hao sasa wanaweza kuwa ni chanzo, japokuwa bado hawajatoa tamko rasmi kwa maana kwamba ni kwa kiasi gani hawa wanyama wanaweza kutuathiri, lakini kwa wanyama kuna hizo uwezekano wa kutoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu, lakini kutoka kwa nzi ni salama, tusiwe na wasiwasi. Haya, na kitu kingine kinasema kwamba virus hawafi, sio? Na sasa kwa nini tunawe mikono?
Yeah.
Nimeeleza inatusaidia kupunguza kiwango, lakini pia inafanya denature ya wale virus. Lakini kitu kingine ni kwamba kama tunafanya disinfection, ni disinfectant zipi tunaweza tukatumia kufanya discontamination? Disinfection ambayo tunashauri, unaweza kutumia spirit, kwa sababu hiyo ndio inapatikana sana katika mazingira yetu. Kwa mfano kwenye taasisi ya mlango pale unaweza kutumia spirit, ama kuna taasisi ambazo wanatumia hizi digital nini biometric kusign in na kusign out. Sawa. Kwa hiyo kwa kutumia spirit, unaweza kutumia spirit pale ambapo watu wawili wanagusa, basi mnakuwa mnafanya disinfection kwa kutumia spirit. Spirit inatosha kabisa. Lakini kwenye mazingira ambayo tunaishi labda nyumbani, kwenye vyombo vya usafiri, tunatumia disinfectant ambayo ni chlorine. Chlorine ndio recommended, si ndio? Kwa hiyo una dilute ile chlorine hata kama ikawa vidonge, inakuwa diluted, then unatumia kama disinfectant. Na sijui kama kuna swali lingine. Kwa upande wa kufanya screening. Kwa upande wa screening ni kwamba tulishatoa maelekezo kwenye halmashauri zote za mkoa wa Tabora kwamba kwenye zile entrance point zote, kwa mfano kuna halmashauri ya Nzega, kuna Igunga ambao kidogo wanakuwa na mwingiliano wa watu kutoka nchi za jirani. Kwa hivi pale tulielekeza kwamba zitafutwe thermoscan ili kwamba wale madereva wenye magari makubwa ambao wanatoka nchi jirani kuja Tanzania at least wawe wanapimwa joto la mwili. Lakini changamoto iliyopo mpaka hivi sasa nafikiri ni watu sasa bado hawajaweza kupata zile thermoscan. That's the problem. Lakini MSD tunashukuru sasa hizi thermoscan wanasema zipo kwa bei elekezi, nafikiri kama 800,000 inakwenda 800,000 mpaka milioni 1.2 ile thermoscan kwa ajili ya kuskana temperature. Kwa hiyo na
Imeshuka na 205,000.
umerudi imeshuka tena.
205,000.
Elfu ngapi?
205,000.
200,000. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri ni reasonable. Kama ni 205,000.
5,000.
Kama
205,000.
205,000 sasa hivi.
Kwa sababu kwa bajeti za mwanzo ilikuwa kama 800,000. Kwa hiyo hizo thermoscanner tukasema kwamba zitafutwe kwa ajili ya kupima angalau joto kuweza kujua huyu mtu ana joto kiasi gani.
Hiyo ni afadhali.
Hiyo ni muhimu. Lakini kwa upande wa watoa huduma tulitoa mafunzo mwanzoni kabisa kwamba tulichukua wataalamu kutoka Wizara ya Afya ambao walikuwa ni madaktari bingwa wanne, tukawaalika wakaja kutoa mafunzo kwa watumishi 76.
Tuletee.
Hawa watumishi sisi tulichukua kama baseline kwa maana ya mkoa, kwamba tukiwafundisha mafunzo, tukishapata mafunzo haya na wao wakishuka katika halmashauri zao waweze kufundisha timu kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo Kitete pekee pale tulifundisha watumishi 25. Lakini kutoka katika kila halmashauri tulifundisha washiriki wanne wanne. Lakini sasa na maelekezo ambayo yalitolewa ni kwamba baada ya kufika katika halmashauri zao, basi na wao waendelee kutoa elimu katika ngazi ya zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali, ili kuhakikisha kwamba watu wanakuwa aware ya namna gani ya kuweza kuwahudumia hawa wagonjwa wa corona virus. Nafikiri kwa ufupi naweza nikasema hivyo. Labda mwenzangu kama
Kuna swali ya wale wa watoto wanaokaa na watoto.
yes. Jambo la swala la watoto hili linakwenda pamoja na swala la walemavu ambao wasioweza kutembea, si ndio? Tunachoshauri ni kwamba kutokana na mazingira yetu ya Kitanzania kuwa na changamoto ya miundombinu, changamoto ya vitendea kazi, tunachoshauri ni kwamba hata kama ni mlemavu labda asiyeona, unapotakiwa kumuongoza njia kwamba bwana unashika fimbo na anashika fimbo, kwa pale tayari kuna maambukizi. Kwa njia pekee tunayoshauri ni kwamba kabla hujaanza kumuongoza ni lazima unawe mikono na yeye anawe mikono. Kwa hiyo ina maana kwa kufanya hivyo wote mtajikuta mpo salama. Kwa hiyo hata wale ambao wanahudumia watoto bado tunashauri vile vile kwamba kabla hatujamhudumia yule mtoto, sisi tunanawa mikono yetu, ndipo tunafanya huduma kwa mtoto. Lakini kama ni mtoto ambaye anaweza kuelekezwa namna ya kusafisha mikono, basi na yeye likewise, wewe unanawa mikono, lakini na mtoto pia aelekezwe namna ya kunawa mikono kwa maji tiririka pamoja na sabuni.
Asante sana.
Ndio.
Karibu Baba Askofu.
Mimi nashukuru sana kwa maelekezo hayo na kwamba tayari mmeshatoa semina kwa baadhi ya wahudumu ili wanapokwenda huko waweze na wao kwenye wilaya zao waweze kuwashirikisha watoa huduma katika zahanati mbalimbali, hospitali au vituo vya afya. Nimesikia Urambo ni kama ukutaja imo katika wale maelekezo, sijui kama walikuwepo, pamoja na Kaliua. Na watu wa Kaliua mliopo hapa mlishapata maelekezo hayo kutoka wilayani kwenu? Sisa Teresa, ushapata hiyo?
Asante Baba Askofu. Sisi katika kituo chetu walipata wawili, waliitwa halmashauri, basi wakaenda kutoa maelekezo.
Sawa. Yaani la pili ilikuwa ni kuhusu hizo thermoscan. Nadhani muhimu sana. Sijui kama mkoa umeshaagiza walau kama ni lazima tuchangie. Sisi nadhani tungekuwa tayari kuchangia hizo thermoscan ili kuhakikisha naokoa maisha ya watu wengine.
Naomba nisaidie. Asante sana Baba Askofu. Ni kwamba sasa hivi MSD tulikuwa tumeenda hapa pale last week kuhusiana kuulizia masuala ya haya ya vifaa. Kulikuwa na masuala ya hizo thermoscan, lakini pia sanitizer na hizi PPE zingine. Ndio wakawa wametupa taarifa kwamba sasa hivi Sio kama zamani kwamba ilikuwa kuna limitation ya kununua vifaa pale MSD. Sasa hivi mtu yoyote, hata mtu binafsi au kama ni kituo kinaweza kikaandika mahitaji yake ikaenda kuulizia pale MSD wakanunua, hata watu binafsi. Kwa hiyo ndio maana ndio wakatuambia kwamba hizi thermoscan zilikuwa zinauzwa 850,000, sasa hivi zinauzwa 205,000. Lakini pia hizi PPE zingine zote zinapatikana pale kwa bei ambazo imepungua kidogo.
Labda na niongezee hapo kwa swali la nani Baba Askofu, ni kwamba mkoa kama mkoa tulikuwa tuna changamoto ya rasilimali fedha. Kwa hivi hatua ambayo tulifanya kwamba leo hii tunazungumza hapa, ndio maana RMO ameshindwa kufika hapa, anaendesha kikao na wadau na lengo ni kutoa changamoto ambazo zinatukabili sisi kama mkoa, na moja ya changamoto ni vitendea kazi kwa maana ya thermoscanner, oxygen concentrator, maski, kwamba sasa tumeshaona kwamba huu ugonjwa unasambaa kwa njia ya hewa, tunajikingaje? Maski tunazipataje? Mkoa wetu sasa watu wataanza kutafuta maski, watu wa huduma watahitaji maski, tunazipata kwa utaratibu gani? Kwa hivyo tukaona kwamba tayari hapa kuna haja ya kushirikisha wadau namna gani wanaweza kutusaidia kutafuta hivi vitendea kazi. Kwa hivi kama mkoa mpaka tunavyozungumza hivi ni kwamba hakuna oda yoyote ambayo tulikuwa tumekwisha ifanya kwa ajili ya kununua thermoscan, kwa sababu tulikuwa na changamoto ya budget ya namna ya kupata hivi vitendea kazi. Kwa hivi Baba Askofu, sisi tunaweza tuseme kwamba tutashukuru sana kama tukipata huo msaada wa thermoscan, kwa sababu kwa kweli tunahitaji, kuna sehemu nyingi ambazo zinahitaji hizo thermoscan. Kuna uwanja wa ndege wametuomba thermoscan, lakini tukamwambia bwana tutawaletea tukipata, bado hatujafanikiwa. Lakini kuna zile entrance point, kwa mfano kuna Kaliua kule, kuna Nzega, kuna Igunga, wote hao ni sehemu ambazo wageni wengi wanapita. Kwa hiyo thermoscan bado ni kifaa cha muhimu sana.